Bwana. Yaani wewe unawaacha kwenu hujaandaa chakula eti naenda kanisani, na ukirudi akisema sasa utanitambua mimi ni Mkuria. Hey, Yesu wa Erojemu atakufanya majivu. Anafanya majivu, majivu hayatafanya kazi. Weka utaratibu, usifikiri kumfuata Mungu ni kukosa utaratibu. Ndio maana kuna maandiko yameandikwa kichokozi kabisa. Mtu mmoja ni solve kesi yake, kumbe alikuwa hapendi sana. Kwa hiyo mume wake akileta fedha ndogo anaanza kuingia maombi. Yaani usiku anaingia maombi mapema. Mume wake akimwambia sogea huko anasema mimi nimesogea kwa Yesu. Eti yuko rohoni. Mume wake bana anakasirika. Sasa ndio maombi gani? Ah, ndio nabii alitufundisha tukianza kuomba tusiache mpaka asubuhi. Sio maombi ya muda mrefu. Amesema dumuni katika kuomba. Hapo kesi hizo zinatujia huko. Kaambia hamna. Hao watu wanatakiwa kukombolewa. Wakorinto wa kwanza 7, mume na ampe mkewe haki yake, vivyo hivyo mke ampe mume haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Sasa nisikilize. Kwa hata kama mume hajakupa hela ya mboga, huna amri juu ya mwili. Kama uelewi mwili ni nini, nenda zako. Unanielewa ninachokisema? Si ndio nimeanza kuingia sasa kwenye ukombozi. Huu ndio ukombozi wa neno. Aliongea sana na jirani, ndio maana nilivaa jinsi. Hata ukivaa jinsi, huo mwili sio haki yako. Usije ukamfanyia mtu kitu ambacho Mungu amesema usi. Kuna wapendwa wengi hawajui kuishi kwenye ndoa, wanachanganya mambo ya kiroho na wanamtukana roho wa Mungu. Sasa inaonekana kama Ukristo ni kuchanganyikiwa na kukosa utaratibu. Ni kuwa mbabe, mwanamke unakuwa lidume kabisa, dume jike kubwa kama mbuzi aliyefugwa na kijiji, mwenye ndevu kabisa za kiume. Tabia hizo tunazitoa wapi wakati neno liko clear kabisa? Ndio maana nilianza kwa kusema ukishakombolewa unajua nini cha kukifuata. Unataka uisafishe njia yako, lifuate neno la Mungu. Unataka ueleweke, lifuate neno la Mungu. Hii nilikuta hata shuleni. Tulikuwa tunasali, unakuta mwenyekiti wa CASFETA au wa TAFES amepata 4, amepata nini? Nikamwambia Mungu hapana, haya sio maisha. Bwana kanambia of course wanasali ila wanaenda kulala. Kwa mtu anasali mpaka saa 6 usiku afa analala, anasema Bwana atajitukuza, nilikuwa namtafuta. Ikija testi anasema Roho wa Mungu nikumbushe. Atakukumbusha nini kitu ambacho hujakiweka kwenye kumbukumbu? Ndio unakuta mwenyekiti wa CASFETA anasema anawaga nimeferi, napitishwa. Sio anapitishwa. Kule anapita mwenyewe, hakuna mtu anayempitisha. Bwana kanipa utaratibu, utakuwa unasali masaa 4, unaomba masaa 4, alafu uone nitakavyokuhakimisha na nitakufanya uwe na the spirit of excellence. Kweli performance yangu ilianza kubadilika. Na wapendwa wengine wakaanza kuiga. Wakaanza kufaulu kuliko mataifa. Kwa watu wanasema, jamaa ameokoka ila aise ni kichwa. Usimwone anasema sema tu goro shon chon choro choro choro. Mambo yake yanaeleweka. Sasa watu hawaelewi hata lugha unayonena. Tena na ndoa haieleweki. Tena na elimu haieleweki. Tena na kipato hakieleweki. Ro shongo ro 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 ro. Unalikuta lipendwa linasema kuja ibadani kunapoteza uchumi, lakini hilo lipendwa linaamka saa 6. Na saa 6 hiyo anywe uji, ale chakula cha mchana, anywe na chai. Anaenda kwenye biashara zake, watu wanaona kabisa anarembua, macho mazito. Mteja anamjibu, hii ni shilingi ngapi? Ah, sijui. We chagua tu, utakapochagua vyote ndio nitakwambia vyote. Ana majibu kama anajibu mapepo vile.
Wateja wanakimbia. Alafu akija anasema mambo hayaendi. Yale mafuta ulitupa kupaka vitu hayajafanya kazi. Hayajafanya kazi kwa sababu wewe mwenyewe hufanyi kazi. Kuna wapendwa ni wavivu. Muulize mwenzako kama unafikiri naongea, muulize anaamka saa ngapi. Unafikiri amenenepa, kumbe ni usingizi unamnenepesha. Unanielewa ninachokisema? Haya mambo yapo kwenye Biblia. Yanatufanya watu wa dunia watutukane, tunaishi nao. Na wanajua kizuri wanakijua, na kibaya wanakijua. Biblia inasema Yesu akampendeza Mungu na wanadamu. Harama wanachukia, watakuchukia tu swala la imani yako. Leo Mungu alikuwa ananifundisha, wafundishe watu wako. Wasifikiri kunifuata ni ujinga ujinga. Wasifikiri kunifuata ni kuvunja sheria na taratibu. Kuna wapendwa wengi wanaishi maisha matatizo. Yaani hata ukimwalika nyumbani kwako, utadeki mwenyewe, utapika chai mwenyewe, anakuwa ni kama sijui, ni kama mijusi inayokula tu bure mule ndani ya nyumba. Hawezi hata akasogeza pazia kwamba mwanga uingie kidogo. Anajua tu kupiga mswaki na kukusalimia kwa roho ya upole wa Roho Mtakatifu. Eti roho ya upole, anatabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa kuniandalia vyote, umejaliwa moyo wa ajabu sana. Acha ujinga bwana. Kuna wapendwa hawajui hata kujiongea, ndio maana wanakosa kibali hata cha kazi. Sasa umeajiriwa na mpendwa kwa sababu ni mpendwa mwenzako. Umenielewa ninachosema? Kuna watu ni waajabu sana, kwa sababu ya upendo wanaharibu maisha. Wanaharibu jinsi ya kuishi. Nilikuwa naongea na kibinti fulani, nimekiahidi fedha, kimerara mpaka saa 7. Nikasema kamoni, sio fedha ya kwangu. Umerara mpaka saa 7, nilikupa majukumu kuanzia saa 1. Eti nilikuwa nimechoka. Sasa anajua kupewa fedha ni neema. Kupewa fedha ni utaratibu, na utaratibu ndio umebeba neema. Usilete neema nje ya utaratibu. Hata Yesu alipoleta neema alikaa kwa utaratibu. Alikuwa na wazazi, hata kama mmoja ni bandia, alikuwa na wazazi. Ilibidi apite kwa mzazi ili ailete neema, alikaa kiutaratibu. Kwa hata wakienda kuandikisha majina kule Yerusalemu, wanasema mwana wa nani? Wa Yusufu. Hawawezi wakasema mwana wa Elishadai. Wanasema Elishadai yuko wapi? Kwa ilibidi akae kiutaratibu. Hata kama sio Yusufu aliyemzaa, ilibidi akae kiutaratibu. Kuna watu wanafikiri ukiwa kwenye neema haukai kiutaratibu. Haukai kiutaratibu. Kuna watu hata wanaingia kwa watu, anaanza kuomba mpaka chakula kinapoa, eti Roho wa Mungu ameshuka. Kwa nini asikushukie kabla ya hapo? Wengine hawajaokoka. Unaomba we mpaka watu wanakwazika. Mungu, ninahitaji nguvu zaidi, shuka Bwana. Na unafumbua macho, nani ameanza kula? Umpe neno la kinabii la maonyo. Eti nguvu zinashuka. Wewe uwe na hekima, uwe na hekima. Hata ukiwa kwa watu wamekualika kula, okay, unaomba acha, kwa sababu sio sehemu yako, nenda kale, alafu utamwambia Roho wa Mungu nitaendelea. Kama hauli, waambie kabisa siri ili wajue share yako haipo. Kuna watu kwa sababu ya upendo wanavunja utaratibu wa kila aina, kila aina. Ndio hayo ndio unakuta hata ka ibadani mtu amesahau sadaka, basi nimeiacha leo sitatoa. Mtu amejisahau, alikuwa anatazama TV mpaka saa 5. Oh, basi leo sitaenda ibadani. Waambie tu waniombee. Yaani mapendo yamekaa kuvunja utaratibu na laana zinakuwa juu yao kiasi kwamba tunakuwa hatueleweki kuliko mataifa. Unajiuliza ni Mungu unaenda kusali anabariki, of course. Wewe tuonyeshe baraka, una viraka. Tuonyeshe baraka, hata baiskeli yake tairi limetoka. Tuonyeshe baraka, yani hueleweki. Hata ukisikia mchango kanisani unachukia kwa sababu hujabarikiwa. Hujabarikiwa.
Kuna watu wanakaa wameokoka, hafanyi chochote, eti Mungu atafunua mpango wake juu yangu. Ninamjua Mungu atafunua. Kwa anakuwa ana usingizi, analala mpaka saa 5. Ndugu, utafanya nini? Hakuna anachoifanya. Mungu atafunua. Nyie niteseni tu, Mungu atafunua. Hafunui. Hafunui. Kama kuna kazi pale nyumbani zifanye hizo hizo, Mungu atafunua kupitia. Hata kama kuna kazi ya kufukuza mbwa waende banda lingine, ifanye. Mungu atafunua, maana anasema anatumia kidogo nini ulicho nacho. Usingojee, hata kama wewe ni mhasibu, usingojee kazi ya milioni 1 wakati unaweza ukafanya kibarua cha 100,000. Hii ndio inawafanya wapendwa waferi. Eti anaenda kanisani hana kitu cha kufanya. Sasa hana kitu cha kufanya, hata ndugu kuwasaidia kazi hataki. Eti kwa sababu Mungu amemuita ajitenge na dunia. Ujitenge mpaka kuwasaidia ndugu zako. Tumeambiwa ni siku za mwisho tujitenge na dunia. Kwa ujitenge na kufagia, ujitenge na hata kuwasaidia kupika. Hata wakwambie nenda sokoni katuchukulia vitu. Hapana, nimeitwa na Mungu, naenda kanisani. Tunajitenga na nyie watu wa dunia. Paulo ameyakataa haya. Anasema mtu wa kwenu anayekosa utaratibu mkae naye mbali. Sio tu mumuonye, mkae naye mbali. Mgeukie mwenzako mwambie unafanya nini na jamii inayokuzunguka? Kwenda na Mungu kuna kuzuia kuishi kwa utaratibu, kuja kukombolewa na neno. Tena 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 tena. Sasa kwa nini usishiriki misiba kama sio siku ya ibada? Na kama siku ya ibada basi peleka fedha yako, mchango wako vizuri. Eti mimi wananitesa kwa sababu nimeokoka. Hapana. Kaa kwa utaratibu na jamii ulio nayo, kwa sababu na wewe utafiwa, na wewe utafiwa. Kwa nini usiukae kwa utaratibu? Swala tu wanapogusa mambo ya Mungu wako, hapo ndio nani. Kama kwenye msiba wanafanya tambiko, hapo usishiriki. Kama msiba unafanyika Jumapili, hapo waambie lazima niende kusali, kwa sababu wewe umeagizwa kuutanguliza ufalme. Ila ukienda kusali, waweke utaratibu kwamba kuna fedha yote mnahitaji au kuna mchango wote mnahitaji. Kaa katika namna ya kushirikiana na wengine, waone kweli Yesu kuwa wako ni mwema. Anasema matendo yenu yashuhudiwe kuwa mema kwa watu wote. Wakuchukie tu kwa sababu umesimama kama Daniel. Daniel alisimama kwamba sasa kama tunafanya mambo mengine yote vizuri, mnataka niache kusali? Hapo hapana. Kama ndugu zako wanaingilia imani yako, hapo ndio wachinjie. Lakini sio kwamba sasa eti uko kiroho. Uko kiroho unashindwa hata kuwasaidia vitu ambavyo vinakusaidia na wewe. Unashindwa kuwasaidia hata kudeki sehemu ambayo na wewe ikiwa chafu hautapita vizuri, unateleza. Unashindwa kuwasaidia kuchukua chakula sokoni, kitu ambacho na wewe unakula nao. Sio sawa. Eti mtu ameokoka, ametoka maombi yeye, amepitiza chumbani. Sasa umetoka maombi ibadani, unapitiza chumbani, hujaangalia hata kazi ya kuwasaidia ndugu zako. Na baadaye utataka ule walichoandaa wao. Unajua ni kukosa hekima. Unamdhalilisha tu Yesu. Inaonekana ni kama Yesu ni punguani. Anawafanya watu waishi kwa kuwavuruga wengine na kuwakwaza. Please stop that. Hapa amekataa. Na wako wapendwa wengi wanaishi namna hii. Haya sio maisha tunayokufundisha. Hakuna darasa kubwa duniani, hakuna darasa kubwa mtaani kama kanisa. Labda kanisa liwe na mchungaji mjinga, lakini mchungaji aliyetumwa na Mungu atakufundisha njia ambayo hata biolojia haikufundishi, njia ambayo jamii itakuona wewe ni bora. Biblia inasema hivi, Mungu alimuinua Daniel zaidi ya wenye hekima, zaidi ya waganga, zaidi ya wachawi waliopo wapi? Waliopo nani? Kule Ukaldayo.
Ifike hatua watu wanasema tupate wapi mtu kama mwenye roho wa Mungu ndani yake. Yaani kuna mambo ya aibu, mwanamke usiwe mchafu kwa sababu eti umeokoka. Sasa ulikuwa unajiremba vizuri kabla hujaokoka, eti sasa hivi umeokoka, nimejikana na mambo ya dunia. Sikiliza. Kujikana na mambo ya dunia ni kuikana na dhambi. Sasa hivi ukiwa umeokoka, mwanamume ndio asipate hata harufu ya kwapa la kushoto wala la kulia, asipate kabisa kabisa. Kwa nini? Biblia inasema muwe safi mwilini, nafsi na roho. Yule wa dunia anakuwa safi tu mwili, wewe unakuwa safi sehemu zote, mwili, nafsi na roho. Maana yake huku umepulizia perfume na nafsini una uwezo kusema mume wangu wewe mweu sana. Anapata maneno mazuri. Hata ukikasirika unasema baba fulani unaniumiza, sio baba fulani wewe ni kama jini la jekundu. Uwe safi kila eneo, kiasi kwamba hata akikosea anaenda huko mizunguko yake, anakuja anarudi wao wao, lakini huyu mwanamke yuko tofauti, namuumiza tu, hata maneno yake si ya kichokozi. Sio umeokoka sasa utanitambua, utanitambua, unanena kwa lugha shaparasatia mshenzi kile kuroshoros soros ile soros. Hapo kuna nuru na giza pamoja. Wapendwa wa siku hizi. Lakini mimi hapa sitaki hayo mambo ya kijinga. Yaani mume aniletee ujinga huo, nitasema unaweza ukamtandika kidogo. Ukumbushia ukuria wako utamtandika, ila tutakuombea tu asikupeleke polisi. Mtandike huyu mlokole akae sawa. Maana neno la Mungu amelikataa. Pokea neema ya kujua unapokombolewa unaanza kuishi kwa utaratibu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Unakuja kuomba, umeacha watoto, umemwachia nani? Sasa mtu ananena kwa lugha mlimani, wamekufuata watoto, mume wako anasema hujamwachia mtu. Ni majaribu, mwache huyo, ni shetani wangu ndio anayeniondoa kwenye maombi. Shetani wako wapi? Kwani ulipokuwa unakuja kuomba umemwachia nani watoto? Kwa sababu kama umekombolewa kweli utaishi kwa utaratibu. Naona mnanitolea macho, ndio mimi nitolee, nimepakwa mafuta, unitolee sawa sawa na mimi nakutolea. Nakutolea. Kuna kesi nyingi tunazipata za wapendwa zisizofaa. Msinyanyase waume zenu kwa sababu hawajaokoka. Tena mnatakiwa ndio muonyeshe mfano bora, kiasi kwamba hata anapochepuka anahukumiwa kwamba huyu mtu namfanyia kwa kweli hastahili kufanyiwa mabaya kama haya. Sema haleluya. Unashiriki na mwenzako, yani shiriki kwa upendo. Unashiriki na mwenzako, shiriki kwa upendo. Wengi wanaenda kuchepuka kwa sababu unakuta mlokole anashiriki na mwenzake, ametoa macho au anaomba. Sasa mwenzake hajazoea hiyo lugha. Hey, anajiuliza jamani, atakuwa ameingiwa na vitu gani? Ndio maana anasema usiende kwa nabii, usiende hilo kanisa. Kwa sababu zamani haikuwa hivyo. Zamani haikuwa hivyo. Hey. Sijui unanielewa ninachokisema. Usiwatishie watu mambo ya kiroho wakati mambo mengine yanaendelea ambayo Mungu ameagiza yaendelee. Ndio maana wanashindwa kumuelewa Yesu kwamba Yesu anaharibu watu au anafanya jamii iweje. Tena ufanye sawasawa na inavyotakiwa na zaidi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Sijui umenielewa ninachokisema. Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Kama ulikuwa unapika vizuri, upike vizuri zaidi. Sio kwamba unajua nilikuwa nasoma Biblia ndio maana chumvi imekuwa nyingi. Tena usiweke Biblia ndugu yangu. Usiweke Biblia kwenye makosa, usimuingize Roho wa Mungu.
Ngeukie mwenzako mwambie unaishi kwa utaratibu. Tena tena tena, unakuta hii ni familia wameokoka, eti mwanamke hajaandaa chakula makusudi amuone mwenzake kama atajaribiwa kukwazika. Kwa nini mama fulani hujaandaa chakula? Hii, yani umetoka ibadani hivi, Mungu ametembea bado unakwazika. Ila we ni bomu, bado unakwazika, haujakuwa kiroho. Sasa mtu hajakuwa kiroho, hujamwandalia chakula. Unaanza kumpima kwamba hajakuwa kiroho kwa sababu hujamwandalia chakula. Mwangalie hata kwenye familia ambazo wote wameokoka kuna manyanyaso eti kwa sababu mtu hajanani. Nisikilize, ishi kwa utaratibu. Nasema ishi kwa utaratibu. Nasema ishi kwa utaratibu. Nasema ishi kwa utaratibu. Nasema ishi kwa utaratibu. Umeokoka, umezaa na mwanaume mwingine, unamlazimisha mwanaume wako awasomeshe watoto wakati yule mwanaume yupo, eti kwa sababu ameokoka. Kweli umeokoka, una moyo mbaya, unashindwa kunisaidia watoto. Si baba yao yupo na ni mzima kabisa, ana misuli yote ya fedha. Kwa nini unibebeshe mzigo huu ambao hata si wake? Kwa mnaanza kukosana kwenye ndoa kwa sababu eti mwanaume uliye naye sasa hivi hataki kusomesha. Umetokaje kwa utaratibu? Huyo mtoto si ni wa kule? Hata kama huyu anampa chakula, okay, asibebe mzigo wa mambo yote. Ishi kwa utaratibu. Haramu umeokoka, usionyeshe sasa kwa sababu huyu umempata ni mtu mzuri ameokoka, basi umbebeshe mizigo ambayo haimhusu. Sio ulokole huo. Huo sio wokovu. Sio wokovu. Kuna nonsense commotion, kuna nonsense confrontation ambazo zimekuwepo. Kuna nonsense chaos. Kuna kero nyingine tu za ovyo ambazo zimekuwepo katikati yetu, ni kwa sababu hatujajua neno linasemaje. Mtu wa kwenu aishi kwa utaratibu. Pokea neema ya neno hili kwa jina la Yesu Kristo. Naye sema amen. Mtu wa kwenu aishi kwa nini? Kwa utaratibu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Mtu wa kwenu na aishi kwa nini? Unajua kabisa kuna wapendwa wengi hawalipi kodi za nyumba. Unajua kabisa level niliyo nayo ni ya kuishi nyumba ya udongo. Unaenda kwenye nyumba mpaka ina vioo kama vile pale. Halafu ikifika muda wa kulipa kodi unaanza kunena kwa lugha. Na ndio unahudhuria maombi na ibada zote ambazo ulikuwa hudhurii. Eti mpenyo utokee, Mungu tokeza mpenyo. Kwa nini usiishi kwa kiwango chako? Ngoja nikwambie, neno liko wazi. Roho wa Mungu ananipeleka sehemu fulani hapa. Oh, kwa nini nayasema leo haya? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wewe hata kama haunipi ada, mimi ni mwalimu mkuu kuliko mwalimu mkuu wako wa shule ya msingi. Hakuna sehemu utajifunza kuishi kama kwenye neno la Mungu. Pokea neema ukawe na moyo wa kugeuka na kubadilika katika jina la Yesu. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Warumi kidogo, tutarudi huku. Angalia Warumi. Angalia Warumi 12 12 mstari wa 3. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, Bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Hapa anaongelea unapokea mshahara alafu unasema naenda Rock City nikale chakula cha 40,000. Mshahara ni 150,000. Unapokea mshahara 200,000, unaenda kukodi nyumba ya 600,000. Hebu angalia hivi vitu havina correlation, havina uwiano. Unapokea fedha 80,000, unaenda kununua kiatu cha 60,000. Alafu fedha zikiisha unasema najaribiwa. Angalia kiasi ambacho Mungu amekupa, uwezo wako ukoje. Na watu wanaopiga hatua hata kibiashara ni wale walio na matumizi yaliyo katika uwezo wao. Umealika watu 10, nunua dagaa nyingi, hata kama watakutukana ndio uwezo wako. Usiseme ninatumia kibubu chote, fedha zote nilizotuma natumia, watakula leo mpaka wanibariki. Hawakubariki. Usinie zaidi. Sijui kuna mtu ananielewa hapa. Kuna watu ni maskini lakini anaweka wigi la 10,000 kila wiki au kila mwezi. Kwa nini usinyoe upara mzuri kama wangu? Halafu hiyo pesa ukawekeza. Hata wengine huwa wanakosa. Unapoenda kumwomba mtu usiwe na tamaa, omba sawa sawa na uwezo wako. Unaomba fedha ya kukopa. Wengine kwa nini unajua warudishi mikopo? Sio kwamba kanisa halina upako. Wanakopa kiasi kinachopitiliza uwezo wa pato lao. Ni watu wanaokosa utaratibu. Unakopa kiasi ambacho inapita uwezo wako wa kuingiza fedha. Halafu unasema Bwana atatenda, namjuaga Mungu anafanya maajabu. Anafanyeje maajabu katika upumbavu? Mungu ni wa utaratibu. Labda akutokee yeye kama Gabriel alivyomtokea Mariamu, mwanangu kopa milioni 1, hapo utapata. Kama hujapata approach ya moja wa moja, ni nabii hajakwambia, unaenda we mwenyewe. Usifikiri Mungu atafanya muujiza. Ninamwamini Mungu, nachukua nyumba ya vyumba 5, hata kama niko single na nataka niishi kifalme. Haya ndugu yangu. Haya, mimi nawaangalia vijana wengi. Na msioe vibinti vijinga, nyumbu. Kuna nyumbu ukizioa magomvi kila siku ni fedha. Msioe watu wa namna hiyo ambao hawana utu. Mwanamke yote atakaye kufanya ufanikiwe anajua hali uliopo. Kwa hawezi kunyanyasa kwa sababu ya hali ulionayo. Ukiona mwanamke anakunyanyasa kwa sababu ya hali ulionayo, hata ukiongezeka mali atakuja kukuua, hata kama ni mlokole. Anakuwa kabisa. Naongea kama Mungu alivyo. Ukiona mtu hawezi kuelewa hali ulionayo, ujue hata ukiongezeka hata kuelewa hivyo hivyo. Utakapokuwa na milioni 10 atataka usimpe milioni 1, atataka umpe zote. Hajui kuna mipango mingine. Kama hakukuelewa kwenye 10,000, unafikiri atakuelewa kwenye milioni 10? Watu wasio na utaratibu wanania mambo ya ajabu. Kibinti kinapenda kula budget ya 20,000 kwa siku, wakati kipato cha mwanaume ni hiyo hiyo 20,000. Sasa mtaji uko wapi? Faida iko wapi? Akiba hapo tunaweka wapi? Fungu la 10 liko wapi? Ndio maana wengi hawatoi hata mafungu ya 10, wanakuwa chini ya laana, kwa sababu matumizi yao yako juu kiasi kwamba hata fedha ya Mungu anaichukua. Unatoa macho usikilize, leo ndio siku ya mabadiliko. Tunakamilisha maombi na ukombozi wa neno. Nasema tunakamilisha maombi na ukombozi wa neno. Kwa mtu anakuja kila siku tubu eti hajatoa fungu la 10, kumbe matumizi yake anataka aishi hivyo. Kuna wakati wa kutembea namna hii, na kuna wakati wa kutembea namna hii, na kuna wakati wa kutembea namna hii. Usitake kutembea namna hii wakati uko kwenye level ya kutembea namna hii. Umenielewa ninachokisema? Sema amen.
Kuna wakati wa kupaka rangi kucha na kuna wakati wa kuwa na rangi kama za nabii hizi za kawaida kabisa makucha yako. Kwa kuna watu tukiwaona tunajua huyu ni ninja wa kipopu, analeta maigizo komedi hapa. Haya mapambo ameyatoa wapi na kipato alicho nacho? Okay? Usinie makuu. Usishindane na watu. Kama unataka kuwa smart, vaa. Mimi nimesema hapa 7,000 7,000. Kuna nguo nzuri pale kwenye 7,000. Kwa kama level yangu ni ya kuvaa hivyo, okay, nitavaa hivyo ili niweze kuwa na utaratibu wa kifedha utakaoniinua, sio utakaonifanya niwe naporomoka. Hata nitapata sadaka ya kutoa hata kwa ajili ya mkutano, sio tu fungu la kumi. Hata ukiwa na mchango wa vijana kwamba mwenzetu anaoa, nitapata fedha, maana sinii zaidi ya uwezo wangu. Unajua, kuwa na maono sio kuvuka mipaka ya matumizi. Kuwa na maono ni kwamba sasa kama napata 20,000, mwezi unaokuja nataka nianze kupata 50,000 kila siku. Nitafanyeje kufikia huo mwezi? Hayo ndio maono, kwamba nitakuwa na nidhamu kiasi gani. Anasema tulifanya kazi usiku na mchana, hatukumlemea mtu. Usiku na mchana. Sema Bwana Yesu nisaidie. Mwambie mwenzako, umewahi kujua kwa nini unachelewa ibadani? Umewahi kujua kwa nini siku zingine haufiki ibadani? Umewahi kujua kwa nini wakati mwingine unalala usingizi? Umewahi kujua kwa nini wakati mwingine haushuhudii? Umewahi kujua kwa nini wakati mwingine hutoi sadaka? Imagine maandiko yanasema kila unapoenda nyumbani mwa Mungu lazima utoe sadaka. Na inawezekana kabisa wiki nzima hata kama huna kazi lazima kuna fedha Mungu anakubariki. So kama ungekuwa unatanguliza ufalme usingekosa sadaka kwa sababu wewe ni mwanafunzi au hauna kazi. It has never. Kwa sababu wakati mwingine unakutana hata na ndugu anakuambia hela ya PPE 1000, unaweza ukaitunza kwamba Jumapili naenda kwa nyumba ya Mungu, kwa sababu huyu ndio chanzo cha baraka, nimtangulize yeye. Lakini leo kwa sababu huishi kwa utaratibu, huishi kwa utaratibu. Kuna wapendwa ukiwakaribisha mezani ujue chakula cha mume wako kimeisha na cha wengine. Kuna watu hawana utaratibu, anakula mpaka atakapojisikia ameacha, sio anakula akiangalia wengine wanashare hiyo au vipi. Kabisa mimi nimetembelewa na watu wengi, huwa tunashangaa na mwenzangu. Tunashangaa tu, inabidi mumshukuru Mungu jioni hiyo mnaenda kulala, lakini mlimkaribisha mtu kwa heshima kwamba tangulia mezani ndugu yangu. Anaweza akala share za watu watano mwenyewe, na anakuja amefura kabisa, anashukuru shukurani zote, lakini ataalikwa tena kwenye nyumba hiyo. Imagine watu wasio na utaratibu, hata uwawekee mafuta ya kibali watakipata wapi? Sijui unanielewa ninachokisema. Pokea neema ya kuishi kwa utaratibu kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Unaingia nyumba ya mtu, hebu fua soksi. Kama hujafua waambie hapana, sitaingia ndani, nina matatizo ya hewa ya ndani. Kuliko kuwakwaza kila mtu anapita mpaka watoto wanasema kuna mbwa amekufa kwenye miguu ya mgeni. Amekufa pale. Sasa mpaka watu wanajiuliza, amesema anakuja na Jumatano hii. Hey, mnunue perfume zile za socks, sijui kama zipo. Hey. Alafu nasema ninapokea kibali, napata kibali, kibali kisicho cha kawaida. Ninamwona Bwana Jumapili ya leo nimetoka na kibali. Lakini nisikilize, nisikilize, nisikilize. Kibali hakipingani na utaratibu. Hakipingani na utaratibu. Hakipingani na utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anajifunza neno la Mungu leo. Pokea neema ya kulikubali na kubadilika.
Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sasa huo ni utaratibu wa jamii nimeugusa, wa neno la Mungu. Kidogo nimegusa. Amen. Ni utaratibu wa jamii wa neno la Mungu. Upo utaratibu wa kanisa wa neno la Mungu. Ili unapoenda kanisani vitu vikombolewe, lazima ujue neno linasemaje. Nilikuwa nawafundisha viongozi hapa kwamba watu wote wanaokuja kanisani wamepewa neno la ukombozi kwa njia ya kumtumikia Mungu. Na hata ukitaka Mungu awe analazimika kukomboa mambo yako, lazima umtumikie. Aliwakomboa Israeli Misri, anamwambia Musa, kawaambie, umwambie Farao ili wanitumikie. Kwa kama mtu anakuja tu ili akae kanisani arudi, hana mpango wa kumtumikia Mungu, aidha kwa njia ya mali, kwa njia ya kipawa, Mungu hawezi kuwa anajikomiti kuachilia upako. That's why unakuta kuna watu baadhi wanaguswa, na wengine wakiguswa bado hawaoni impact ya mguso ule mtaani. Kwa nini? Hakuna Mungu atakaye kuletea neema usiyekuwa tayari kumtumikia. Kila Mkristo hakuitwa kuponywa. Mkristo hakuitwa kuja kupokea ndoa kanisani. Mkristo aliitwa kuja kumtumikia. Kwa kama Mungu atakupa ndoa ni ili umtumikie zaidi. Kama atakupa utajiri ni ili umtumikie zaidi. Kama atakupa kibali kazini kwako ni ili umtumikie. Lazima ujue lengo la wewe kuwepo kanisani. Hilo ndio neno la ukombozi litakalokomboa kanisani. Naenda kanisani nataka mambo yako yakombolewe. Haya, jua neno la ukombozi kanisani ni kumtumikia Mungu.